Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeweza kuleta maendeleo makubwa nchini ikiwemo ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuwekea ustawi bora wananchi wake. Hayo yameelezwa na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mgombea wa uwakilishi jimbo la Kiwani Pemba, Ndugu Hemed Suleiman Abdullah katika hafla ya ufunguzi wa kampeni za CCM za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2025 katika wilaya ya Kusini Unguja. Amesema ndani ya wilaya ya Kusini Unguja ujenzi wa miundombinu wa barabara unaendelea ikiwemo barabara ya Kitogani Paje kilomita 10.6, barabara ya Tangi la Maji Mtende, barabara ya Jambiani Kibigija Mfumbwi, barabara ya Bwejuu Viamboni, barabara ya Kajengwa Koba Kinandi hadi Mnarani pamoja na barabara za ndani za Kizimkazi zenye urefu wa kilomita 6 zimekamilika kwa kiwango cha lami.
Mkutano wetu ni wa kampeni, lakini mniruhusu kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Na pia nimshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, kwa kazi kubwa na nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuilinda na kuimarisha amani, utulivu na mshikamano katika taifa letu na kuleta maendeleo kwa kila kona ya Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu wa Zanzibar, ifikapo Oktoba tarehe 29 kwenda kuhakikisha tunawawekea kura za ndio viongozi hawa pamoja na viongozi wote wa CCM katika ngazi zote ambazo wameomba. Ndugu wanachama na wapenzi wa CCM, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeweza kuleta maendeleo makubwa hapa nchini. Kwa mustakabali wa siku ya leo nitazungumza kwa ufupi sana, na hasa kwa vile mwenyekiti mstaafu ambaye amesimama kuwasemea wagombea hawa tayari ameshaeleza baadhi ya mambo ambayo yamefanyika katika wilaya ya Kusini Unguja. Nami kwenye hayo naomba mniruhusu machache. Kwenye eneo la miundombinu, barabara ya Kitogani hadi Paje kilomita 10.6, ujenzi unakaribia kukamilika na umefikia 76%. Barabara ya Tangi la Maji Mtende Kizimkazi kilomita 14.1, ujenzi unaendelea. Barabara ya Jambiani Kibigija Mfumbwi kilomita 5, ujenzi unaendelea. Barabara ya Bwejuu Viamboni kilomita 5, ujenzi unaendelea. Barabara ya Kajengwa Koba Kinadi na Mnarani kilomita 6, ujenzi unaendelea. Barabara za ndani za Kizimkazi zenye urefu wa kilomita 6 zote zimekamilika kwa kiwango cha lami. Barabara ya Tunguu Makunduchi ambayo najua watu wengi wanapenda kusikia yenye kilomita 48, wakandarasi wameshakamilisha michoro na ujenzi wakati wowote kuanzia sasa utaanza. Barabara ya Paje Michamvi yenye urefu wa kilomita 18, wakandarasi wakati wowote wataanza ujenzi huo.
Kwa upande wa ujenzi wa miundombinu ya skuli, Mheshimiwa Hemed amesema katika wilaya ya Kusini ujenzi wa skuli ya ghorofa ya G+3 yenye madarasa 42 upo katika hatua ya mwisho kukamilika ambayo itagharimu fedha ya Kitanzania. Ujenzi wa skuli ya maandalizi Kitogani na Kizimkazi Dimbani umefikia 98% ambapo skuli ya Bwejuu Msingi Miza wa Miza tayari imefunguliwa na wanafunzi wanaendelea na masomo yao. Akizungumzia sekta ya afya, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amefahamisha kuwa wilaya ya Kusini imenufaika na ujenzi wa hospitali ya wilaya pamoja na nyumba za madaktari zenye uwezo wa kuchukua familia 16. Ujenzi wa hospitali ya mkoa katika kijiji cha Makunduchi umeshaanza pamoja na kituo cha afya cha kisasa kilichopo Kizimkazi kinaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amesema ujenzi wa kiwanja cha michezo cha wilaya Kusini kinajengwa Makunduchi kwa Mwehe kitachogharimu shilingi bilioni 5 pamoja na kiwanja cha mpira cha mkoa wa Kusini Unguja kitachogharimu shilingi bilioni 7 vipo katika hatua za mwisho kukamilika, ambapo ujenzi wa viwanja cha mpira Kizimkazi chenye uwezo wa kuchukua watu 23,000 ujenzi wake upo katika hatua za mwisho kukamilika.
Miundombinu ya skuli. Skuli ya Makunduchi Sekondari ghorofa G+3 yenye madarasa 42, ujenzi wake uko kwenye hatua za mwisho kukamilika na utagharimu fedha za Kitanzania bilioni 6.1. Ujenzi wa skuli ya maandalizi Kitogani na Kizimkazi Dimbani, mradi umefikia 98%. Skuli ya Bwejuu Msingi Miza wa Miza ambayo tayari imefunguliwa hivi karibuni. Kwenye eneo la afya, kujengwa kwa hospitali ya wilaya pamoja na nyumba za madaktari zenye uwezo wa kuishi familia 16, nadhani hii imeelezwa. Ujenzi wa hospitali ya Kusini Unguja inayojengwa Makunduchi, ujenzi umeanza kwa hatua za awali, ambao ujenzi huu ni pamoja na ujenzi ambao unaendelea katika mikoa mengine ya Unguja na Pemba. Ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha Kizimkazi tayari umekamilika na huduma za kisasa za afya zinaendelea kutolewa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi wa wilaya ya Kusini, kwenye eneo la michezo, ujenzi wa kiwanja cha michezo cha wilaya ya Kusini kiliopo Makunduchi Mwehe ambacho kimegharimu bilioni 5, mradi uko kwenye hatua za mwisho kukamilika. Kiwanja cha mpira cha mkoa wa Kusini kilioko Kitogani ambacho kimegharimu bilioni 7, mradi huo uko kwenye hatua za mwisho pia kukamilika. Kiwanja cha mpira cha Kizimkazi ambacho kina uwezo wa kuchukua watu 23,000, mradi huo uko katika hatua za mwisho kukamilika. Ndugu washiriki na ndugu wananchi na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nimeamua kuyataja hayo ambayo hayo yote yamefanyika katika wilaya yetu ya Kusini Unguja. CCM oye! Nani kama Dr. Samia?
Akiwaombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani wa majimbo mawili, Mheshimiwa Hemed amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchagua viongozi hao kwa kura za ndio ili kupata ushindi wa kishindo cha chama hicho.
Tuko tayari kuwaekea kura wawakilishi wa CCM? Tuko tayari eh? Tuko tayari kuwatilia kura za ndio wabunge wa CCM wa jimbo la Makunduchi na jimbo la Paje? Hatutaki tubakishe kitu hapa. Hatutaki mguu mmoja mwekundu mmoja kijani, si ndio? Hatutaki mguu wa zambarau na kijani eh? Tunataka kijani tupu, ili tusiwasumbue Mheshimiwa Wanu na Mheshimiwa Sanya na Mheshimiwa Harun na Mheshimiwa Jaku. CCM oye!
Wakitoa ahadi zao kwa wananchi, wagombea wa ubunge katika wilaya ya Kusini Unguja wamesema kuwa watahakikisha wanatekeleza yale yote waliyoahidi kwa wananchi sambamba na kudumisha amani na utulivu katika mkoa huo wa Kusini.
Za kupigia kura, vitambulisho vyetu, lakini la pili kuhakikisha kujitokeza siku ya kupiga kura sote, yani sote wananchi wa jimbo la Makunduchi kujitokeza kwenda kupiga kura. Lakini tatu ni kwamba tunavyoenda kupiga kura tuhakikishe tunapiga wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wawakilishi na madiwani wote, sote wahakikishe wanapiga kura za ndio. Lakini pia la muhimu ni kujitokeza kwa wingi sana katika kupiga kura. Vile vyangu ni kuimarisha huduma za jamii, kwa sababu Makunduchi bado kidogo tuko nyuma, maji tatizo, Elimu tumejaribu kuinyanyua nyanyua, lakini bado. Lakini pia kuna miundombinu ya maji, barabara tayari tumeshawekewa fedha, na baada ya uchaguzi tu ujenzi wa barabara kutoka Tunguu Makunduchi utajengwa. Lakini kubwa sasa ni kuenda kuboresha zaidi, sio kuboresha, kuboresha zaidi huduma za jamii kwa watu wetu. Mkubwa ni kwamba tudumishe umoja, amani na utulivu tuliokuwa nao, tupige kura kwa amani kabisa, tusikilizie matokeo nyumbani. Lakini pia naweza kusema kwamba Watanzania wote wachague Chama cha Mapinduzi popote pale katika nchi.
Sisi tunaahidi kwa niaba ya wawakilishi na madiwani na mbunge mwenzangu, nataka nikuhakikishieni kwamba miaka mitano inayokuja tutashuhudia maendeleo makubwa sana katika eneo letu. Hilo nakuhakikishieni, msina wasiwasi. Alhamdulillah, mama wanu kajitokeza mapema kabla hata kuchaguliwa kwa mwakilishi wa jimbo, mbunge wa jimbo, lakini amefanya kazi nzuri sana Tanzania nzima, kila mahali hupo. Mheshimiwa Sanya ana uzoefu, Mheshimiwa Jako alhamdulillah. Mimi Makunduchi mnajua mambo yetu tulivyokuwa tunakwenda. Tuko tayari. Mheshimiwa ametukabidhi ilani, tutaifanyia kazi, tutaitendea haki. Na viongozi wetu wametuambia tufanye kampeni za kistaarabu. Sisi huku hakuna matusi, huku kuna kazi, na tunaahidi tutafanya kazi nzuri sana na kutupatia ushindi mkubwa sana Chama cha Mapinduzi. Tunaombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano, kura zote za ndio tutampa. Mikono juu, sote juu. Tunamwombea kura Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tutampa kura. Tunaombea kura wabunge wetu wote wanaogombania chama cha upande wa Chama cha Mapinduzi, tutawapa kura. Wawakilishi wote mtatupa, na ninyi wamo. Haya, madiwani wetu mtawapa. Mheshimiwa atakuahidi kwamba mambo yatakuwa mazuri na mkoa wa Kusini utaendelea kuongoza katika kupiga kura za ndio.
Ya leo hapa kampeni hii, na kwa kweli tunataka tumhakikishie Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli atapata kura za kishindo katika wilaya hii. Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi atapata kura za 100% na wabunge wote wa wilaya hii watapata kura kwa 100% na madiwani. Kwa kazi kubwa aliyoifanya marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wameiona, na kazi kubwa aliyoifanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa Zanzibari, kazi aliyoifanya wanaiona. Nataka niwaombe Watanzania wote, tarehe 29 tukatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tarehe 29 tukatiki kwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, tukatiki tarehe 29 kwa wabunge wote wa CCM na madiwani. Nataka niwaambie Watanzania tuendelee kulinda amani yetu. Bila amani hakuna biashara itafanyika, hakuna mvuvi atakwenda baharini, wala hakuna mkulima atakwenda kulima. Niwaombe viongozi wote wa dini mbalimbali wahubiri amani, amani, amani katika nchi yetu.
Watiania waliokosa nafasi hizo wamesema kuwa wanahakikisha wanakuwa nao bega kwa bega wagombea hao na kuhakikisha wanapatia kura za ndio.
Kimeona mwenzangu Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir kuwa ndo mgombea wa ubunge upande wa Makunduchi. Kwa hiyo tunamuunga mkono kwa 100% na tunaendelea kuwa naye katika kampeni kama mlivyoziona hizi, zimeandaliwa vizuri sana kampeni zetu hapa. Na vile vile tunamwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa walioitenda hapa Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama sisi wanachama bado tunaendelea kuiunga mkono mkubwa chama chetu, tuko nacho pamoja na tunaendelea kuwa pamoja sambamba hadi sambamba. Na Jumatano tutakuwa hapo Kajengwa, tutakuwa pamoja na mama vile vile tutakuwa naye, tunamunga mkono kwa 100%. Amani ni jambo muhimu sana leo duniani kote tunaangalia kuwa amani ilivyo. Sisi Mheshimiwa Rais kila akikaa anasisitiza kuwa amani, amani, amani. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu, wazee, tuwasihi watoto wetu. Chama ni kimoja tu, hakuna chama zaidi ya CCM. Kwa hiyo mimi bwana, kama kwa upande wangu nawasihi tuwe na imani sana juu ya chama chetu.
Kuna kusonga na kuna kurudi. Kule kurudi kwetu sio kama kurudi nyuma kwa kujiachia, bali ni kuunga mkono na kuendeleza mapambano, kwa sababu mapambano yetu sisi ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi, tena ushindi wa kishindo, na kuweza kuyarudisha yale yote maendeleo endelevu ili tuweze kuyakuza zaidi katika nchi yetu.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.